Unaona mauzo yako yanakuwa hayaeleweki kwenye mitandao. You see, sometimes unaweza kuona matokeo ambayo unastahili kuyapata kupitia mitandao sio matokeo unayoyapata, na yale ambayo unayapata sio ambayo unayawish kuyapata. Lakini kuna fakti kama tatu nataka uzipitie leo kuhusu matokeo yako, alafu wewe mwenyewe unataka utulie tu upime uone ni sahihi ama sio sahihi. Fact number one, inawezekana upo kwenye room alafu wale watu wote kwenye room hawajaelewa unafanya nini pale na wewe ni nani, una intention gani. So ikiwa wale watu kwenye room hawajaelewa unafanya nini na uko pale una intention gani, ni ngumu sana kushiriki na wewe, kukuuliza kitu, kukusemesha. The same na biashara. Biashara ni sawa, tuko kwenye room, ukaingia tu ukaanza kuonyesha vitu, unatuonyesha vitu, hatuelewi unatuonyesha vitu unamaanisha nini? Umeona? Kwa hiyo sometimes inawezekana sisi jamii yetu haijatuelewa tunafanya nini, au tuna mpango gani, au tuna dhamira gani kwao, au tuna mwelekeo gani kwao. Kwa hiyo jambo la kwanza angalia, je, watu wangu mimi nao walenga wamenielewa? Kama wamenielewa, ni kwa nini hawanunui bidhaa zangu? Kwa nini hawawasiliani na mimi? Na kwenye fact namba mbili. Fact namba mbili, je, wewe umewaelewa? Kwa sababu hata kwenye room ukiingia ukakuta watu wengi, lazima uelewe watu walioko ni watu gani, wanasiasa, wafanyabiashara, ni madiplomasia, ni wachumi. Lazima ujue, ili ujue ni lugha gani utazungumza nao, ili ujue ni vitu gani wanataka kusikia kutoka kwako, ili ujue ni mahitaji gani ambao wanayakosa uwafanye. Kwa hiyo wewe pia unabidi uelewe watu wako. Je, umeelewa watu wako? Haya unayoyasema kila siku na kuyapost katika mitandao ndio watu wako wanataka kuyaona? So hiyo ni fact namba mbili. Fact namba tatu, lugha wanayoitumia umeielewa? Fact namba tatu, lugha wanayoitumia wale watu umeelewa? Lugha, kuna kitu kinaitwaga customer language. Customer language, lugha gani ambayo wateja wako wanaielewa na lugha gani wanatumia? Je, wanaelewa lugha yako? Alright? Alafu namba nne, je, upo kwenye right platform? Uko sehemu sahihi? Unajua kuna watu wanafanya biashara TikTok, Instagram, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, everywhere. Lakini je, upo platform sahihi? Kwa hiyo hizo fact nne zipitie kabla hujaanza kulalamika kwa nini upate mauzo. Halafu kama nilokuambia kuna mmoja hapo ambayo unahisi kweli hapo umekosea, anzia hapo, utakuwa umetatua tatizo lako la kukosa mauzo na kufikia malengo yako. Naitwa Duka Huru. Until next time, peace.